Hujambo tena mpenzi mtazamaji wa Kibenge TV. Bwana, huyu Makenga Sultani ni nani? Hey, Makenga Sultani, ngoja kidogo nipate kukupatia historia yake fupi. Huyu ambaye ni muasi mkubwa ambaye ndiye kiongozi wa M23 ambaye kabisa ni Mnyarwanda kama alivyojitangazaga mwenyewe akasema mimi ni Mrwanda. Sasa hatujui yeye Mrwanda ni kipi ambacho anakuja kukitafuta zaidi nchini Kongo, hatujajua alivyojitangaza mwenyewe kwamba mimi ni Mrwanda, tujui kisa kipi sasa ambacho anachokitafuta nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Yaani lengo lake na lengo la Wanyarwanda wote na haja yao kwamba nchi ya Kongo isiishi kwa amani. Huyu Makenga Sultani sasa ni nani? Akiwa na umri wa miaka 19 alijiunga na Rwandan Patriotic Front, kwa ufupi FPR. Walimuua Habyarimana, yani huyu nani hii Makenga Sultani yuko miongoni mwa watu waliomuua Habyarimana na kumweka Paul Kagame kama rais wa nchi hiyo. Aidha ambaye alikuwa ni rais makamu akawa rais wa nchi hiyo. Wakati huo rais wa Rwanda ndo akamuweka sasa yeye Paul Kagame. Mnamo mwaka wa 1996 yeye alikuwa ni AFDL, ndo alikuwa anatumika nayo AFDL. Sasa baada ya hapo ulipotimu mwaka wa 1999 akaunda RCD. RCD ambayo kama unavyojua hao wote ni haya makundi yote yanaundwa Rwanda yanakuja kuimbisha usalama Kongo. Mwaka 2003 mazungumzo ya FARDC, mwaka 2007 CNDP, mwaka 2009 mazungumzo ya FARDC ni dialogue ndio wanaitaga. Mwaka 2012 ndipo alipounda sasa hiki chama cha M23, na ndipo yani kimetungwa zamani, lakini mwaka 2012 ndipo alivyokuwa rasmi ndani. Mwaka 2009, I mean mwaka wa 2013 mazungumzo pia na FARDC, elfu mwaka 2021 M23, alafu mwaka 2023 kuna AFC. Ndiyo maana Wakongo wote lazima wasimame kusema hapana ili kujadiliana na shetani. Hakuna kabisa kujadiliana na shetani, vya mazungumzo, dialogue, hakuna kujadiliana. Hukumu yake iko njiani, kwa sababu wasifikiri kwamba Kongo imekaa kimya eti kwamba haina uwezo wa kuweza kupiga M23. Hapana, uwezo upo, lakini muda ndo bado haujawadia. Muda ukiwadia, basi hawa hawatakuwa na dakika sifuri kwenye ardhi ya Kongo. Huyo ndiye Sultani Makenga muasi ambaye anakosa cha kufanya, yani anakosa makao, ni maanisha hivyo, kwa sababu mtu ukiwa ukijiita rebel aidha ukijiita muasi, kumaanisha kwamba huku umeasi, huku umeasi, huna sehemu ya kwenda tena. Kuna wengine ambao ni M23 wanahangaika, mahangaiko yamewazia yamekuwa mengi, ndio kwa sababu wameanza kuhangaika hangaika, wanakosa cha kufanya, wamebaki tu katika masuala ya kuwaua watu ovyo. Eh bwana.